Cosmo Choy, leo nimekuja tena, nilisikia hujaacha kutusiana. Nilikuambia mpaka uapologize kwa Mithika Linturi. Lakini juu unaendelea kunitusi. Wacha nikuambie, jana ilikuwa siku ya kanisa, leo nimeamkia kazi zangu, lakini nataka ukujibu kwa sababu wewe nilikuambia wewe ni technical beggar. Wewe technical beggar na street beggar, nyinyi nyote ni beggars. Na siwezi tambua mjinga kama wewe. Wewe uliniambia wewe ligi yako ni ya president. Ukasema ligi yako ni ya kina Raila. Wewe ligi yako gani? Ulikuwa unauza mahindi hapa Choma, hapa Embakasi. Uliacha watoto Embakasi. Mtoto wako hako Embakasi na soon nataka kuambia Wakenya na watu wale wako Amerikani, na pia wale watu wako Amerika heshima. Ni wewe na yule mtu wa car wash. Huyu alikuja kunitusi juzi, mtu mnaoza naye hizi gari za Aranda Company. Si mnakaa North Carolina. Mnakaa North Carolina. Yule alikuwa ananitusi ni mtu wa car wash. Na hata wewe nimeambiwa gari mingi. Kama wewe ni mwanaume Cosmo Choy, mulika gari yako kama hii watu waione, imulikwe gari yako. Mimi niko na magari sita. Sita. Na siwezi kuwa na magari ya milioni karibu 100 kama sina mboma. Ndio nimeita huyu akuonyeshe wanaume wako mboma takataka. Na nataka kuambia Cosmo Choy, hii majina unataka kujiwekelea ya utajiri. Na niambie wa Kenya, Cosmo Choy ako na mtoto alienda akamjengea classroom nyumba ile, anasema ako na nyumba ni kama classroom imejengwa pale Kisii. Ile dormitory tunajenganga, mimi pale nilikuwa nasomea primary niliwajengea class for free. Kama ile umejenga kwako unasema ni mboma. Mimi Makarina yule unatusi wewe Cosmo Choy, unasema mimi si wa class yako. Kweli mimi si wa class yako. Nimejengea familia kama tano mboma mboma mboma. Na nataka ulize Wameru wa kuonyeshe. Na wajengea mboma na wawekea kila kitu na watu wanaingia kwa nyumba. Sasa wewe mambo ya nyumba mimi siwezi ongea. Mambo ya nyumba mimi siongeangi. Nilijenga nyumba kutoka 202. Mambo ya mboma siwezi ongea. Mimi kampuni yangu Max Ties, kazi yangu ni kujenga nyumba na kuuza. Sasa Wakenya wananijua. Na Wakenya wanajua mimi hapa hauwezi. Cosmo Choy, saa peke yake, saa. Saa peke yake ni utajiri ya mboma yenu. Saa, soma ni saa gani? Takataka unashinda ukishindana na matajiri. Hapa Kenya kuna pesa. Na nataka kuambia walemavu, nyinyi ndio mnafanya nitoke niwapiganie. Watu kama Cosmo Choy wasitishe walemavu wa Kenya. Hapa tuko na akina Mwangi, tuna akina Mureithi, tuko na akina Gaseri, tuko na mama mwingine Maasaini. Ni matajiri na ni walemavu. Na hatuja na ng'ambo tuko na watoto tunasomeza ng'ambo, lakini haturingi, na walemavu wako na mali. Kwa hivyo kuko ukisema siwezi ongea na mtu anatembelea chini, siwezi, mimi sitembelei chini. Mulikia huyu mtu, hii ni gari nyingine na ni yangu. Enda wewe kwa hizi ile gari unapigwa picha ukiwa ndani kwa gari, toka nje utupigie hiyo gari picha. Wale kwa North Carolina nini watuambie ni ya nani? Kwa sababu wengi wanatuambia gari mingi si zako. Alafu unatuambia watoto, wewe uko na watoto ambao wana degree wamesoma. Wale watoto ulienda ukachukua yule mama mzee huko Amerika, hata wanakupiga makofi ukisumbua mama yao kofi. Mimi watoto wangu vinatosana hivi tunakaa furaha, na mimi ni mlema. Watoto wako wako Kisii, mtoto wako anateseka Kisii, mtoto wako ako hapa Embakasi anateseka. Rudi nyumbani, lea watoto wako na bibi yako. Wacha kujiwekelea mabibi matajiri huko Amerika, alafu unarudi. Na niambie wa Kenya, mtu asikuje hapa kututisha ati ako Amerika pale hapa North Carolina, North Carolina hapa unakaa hapa kwa hizi gari za raha, wewe unapewa skondi. Na kama ni mwanaume, wacha kuwa unapigwa ukiwa kwa gari ndani. Toka vile nimetoka, utoke kwako, ukae chini, upigwe, uingie kwa gari, ufungue, watu wakuone bwana. Wewe ni maskini na waache kutisha watu. Ati wewe klasi yako ni akina Mudavadi, ni akina Raila, au huko ni mbali. Hata mimi huwezi nifikia, wewe uko mbali huku. Uko chini kama magoti. Na ile kitu nataka kukuambia, kama huta apologize kwa Mithika, haki ya Mungu nitakuanika mchana. Yule mtoto alikulijengea hiyo classroom hata hujawahi mlipa. Wewe kwenu nyumbani unaendanga 5 minutes. Hebu niambie mtu kama wewe unaenda kwa kaburi unaonyesha Wakenya unalia juu ya mama hii, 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 kimutu kikubwa hii, na kitambi hii. Alafu dakika 5 unaacha baba yako hata hana chai, hana nini, mzazi unamwacha, unalilia mama juu alifariki, asante pole.
Na baba naye ulimwacha naye afariki ndio ukuje ulie Wakenya wakuchangie. Hakuna Mkenya hata mmoja atakusikiza wewe juu ni technical beggar. Na niambie Wakenya, huyu mtu anaitwa Cosmo Choy ni maskini ya mwisho. Na sitaki kusikia mtu anamhurumia. Yule ni mtu wa kuolewa huko. Wazazi wanateseka huku na yeye ako huko. Halafu anakuja hapa Kenya kututisha ati atakuja kuomba kiti. Hiyo kiti unakuja kuomba Embakasi, patana na mlemavu. Tutakanyangana. Hapo ndio unajua pesa, ndio wanaume wako na pesa. Na Kenya, siambii wa Kenya, nataka kuambia Mkenya yoyote yule hata kwa Amerika, fanya kazi ukisaidia wazazi, fanya kazi ukisaidia familia zako, fanya kazi ukisaidia watoto wako. Wacha kuenda kulea watoto wa mtu mwingine. Na ulipata watoto wakubwa wamesoma, wako na madigrii, unajipiga picha na wao na wako wanahangaika hapa. Mtoto wako ako Embakasi, mwingine ako Kisii na bibi yako hapa, mwingine ako Kisii. Ukitaka niwaonyeshane, lakini wewe familia sitaki kuwamulika kwa kamera. Niliwaambia nitawasaidia. Ndio ujue walemavu ni matajiri, na usije ukawai tusi mtu tena ukimwambia ulemavu takataka, kuja ni kuajiri teke niko mbega hapa Kenya. Tunataka kuambia rais, usi unapigwa picha na watu wakora maskini kama huyu mwenye anatusi viongozi na hana kitu ya kula wala kunywa, amewekwa huko ni kitambi na suti ya kuomba, kwenda huko maskini.